Moja kati ya eneo ambalo umenileta ninalipenda sana ni Championship. Naipenda sana kwa sababu ni moja kati ya ligi ngumu sana, na hongera kwa Zuberi Katwila, amefanya kazi nzuri sana kwa msimu huu, kutoka msimu uliopita mpaka msimu huu ni timu mbili unajua amefundisha. Alianza kuifundisha Bigman, mimi nafikiri nilikutana naye akiwa na Bigman, alafu wakati Amani Josia anaondoka msimu huu, wakati unaanza Amani Josia anaondoka Geita Gold anakuja Dodoma Jiji, ndo yeye pia wakamuapproach na akaenda kule Geita. Ametengeneza timu nzuri sana, na miongoni mwa nyongeza ya watu ambao wamewaongeza na wametengeneza kitu kizuri ni Raymond Komanya, sisi tunamuitaga Rudiger. Huyu bwana mdogo huyu mtakuja kumuona kama ataaminiwa kwenye ligi kuu. Ni moja kati ya masenta back wazuri sana wenye umri mdogo. Mi uzuri nimefanikiwa kumfahamu tangu akiwa tukiwa Zanzibar, nimemuona ligi daraja la pili akiwa anacheza Zanzibar pale. Amekuja huku ligi daraja la kwanza, amekwenda ameitumikia Stand United, nimemuona, na msimu huu nafikiri amecheza na Geita. Ni moja kati ya masenta back wazuri. Trust me mzee, nikikwambia mtu mzuri, mimi niliwahi kusemaga mapema kuhusiana na Wilson Nangu, niliwahi kusema mapema kuhusiana na Vedastus Masinde na hao hapo. Karim Bakiri Mfaume mimi nilimtaja akiwa amechukuliwa anatoka TMA kama sikosei, kama sio TMA Mbuni, utaniweka sawa. Alikwenda biashara, tukakutana naye akafanya kazi nzuri sana. Baadaye akachukuliwa na JKT, na ile roster ambayo ilichukuliwa wakati ule inafanya vizuri. Na Karim Bakiri mimi nakwambia huu msimu wake huu unaweza ukawa mwisho. Msimu ujao akiaminiwa, yule bwana mdogo ni hatari sana, fullback fulani hivi wa kushoto.
Unamuona mbali.
Yeye namuona mbali. Kwa hiyo Zuberi Katwila amefanya kazi nzuri sana. 2022 alifanikiwa kuipandisha Ihefu, na nakumbuka alishinda 2-1 na Mbao, 1-0 na Mbao. Alipata ushindi wa 1-0 akaipandisha moja kwa moja Ihefu. Hii ni mara ya pili. Kama nitakuwa nimekosea hapo kwenye Mbao, lakini hii ni mara ya pili anaipandisha timu nyingine tena kwenda ligi kuu. Amefanya kazi nzuri sana. Mimi ni miongoni mwa walimu ambao nimekuwa nao karibu na fahamu na muita father mara nyingi. Ni mwalimu asiyependa wachezaji wavivu. Hapendi sana mpira ukae mguuni wakati mwingi, anapenda sana mpira uwe unatembea, uwe kwenye motion na nini, anapenda sana transition football. Ni miongoni mwa walimu ambao wanahusudu yani mpira ukitoka huku ufike lango la, yani mpaka mwisho. Yani yeye anapenda sana kuliona shambulizi linalotengenezwa lifike mpaka mwisho. Kama sio iwe goal kick basi golikipa adake, mpira uende nje ufanye, lakini mpira ufike mpaka mwisho. Ndio miongoni mwa vitu ambavyo anavipenda. Lakini sio yeye tu, Kagera Sugar pia wakiwa chini ya kocha Juma Kaseja wamefanya vizuri pia msimu huu. Na pale unajua watu wengi hawajui pia yuko bwana mmoja anaitwa Bernard Sakila. Huyu ni meneja na huyu naye anaingia kwenye rekodi ya kuwa meneja ambaye amepandisha timu mbili ligi kuu. Alipandisha Pamba, baadaye wakamtema Pamba. Pamba nako bwana pana figisu pale. Pamba ni hatari sana. Watu wa Mwanza. Watu wa Mwanza wana figisu kaka, asikwambie mtu. Akaenda zake Kagera na ameipandisha. Sasa nitakwambia kitu kuhusiana na hizi timu mbili. Watu wengi hawajui. Championship ili uweze kupanda, mambo mawili tu. Kwanza mfuko, yani uhakikishe uwe na fedha. Wachezaji wako wasio wanalia njaa, uwe unafika kwenye vituo kwa wakati, na mazingira ya kusafiri yawe pengine siku moja kabla ya mechi au siku mbili kabla ya mechi unafika kwenye kituo. Kaka, ukiwa na timu ya namna hiyo una uwezo wa kufanya vizuri. Mbali na hapo, unatakiwa kuwa na benchi zuri la ufundi. Na ndio maana rudi kwenye historia ya timu ambazo zimepanda, especially kwenye miaka ya hivi karibuni, kuna majina utaona yanajirudia rudia. Si unanielewa? Sio kwa bahati mbaya. Hao wanajua njia gani za kupita, muda gani wa kukaza, muda gani wa kusubiri, muda gani wa kwenda na kasi. Mfano, katika kitu ambacho mimi nimejifunza kwenye championship, anayeanza kwa kasi kubwa wakati ligi inaanza, anaweza asimalize kwa kasi kubwa. Ila kaka, ikifika mwezi wa 12, ukiona mtu amejipata pale na labda yuko nafasi zile nne za juu, alafu amejipata na ana timu nzuri, likapita dirisha la usajili ile, dirisha dogo la usajili, bado akaendelea kuwa na timu nzuri akajipata, huyo bingwa au anapanda. Ndio siri ya championship, ndio siri ya championship. Hujuma na nini hizo zipo kote, yani hujuma kwenye mpira ziko kote, ligi yoyote, hata ligi daraja la pili, la nne, sijui la ngapi, Hujuma zipo, sijui waamuzi, changamoto na nini. Mfano kwenye ligi zetu hizi, ligi yetu si mpaka ligi kuu kuna hujuma za waamuzi. Kwa hiyo hizo hapa. Sasa nawaona wapi? Alivyokuja Mtibwa kuna vitu alijifunza kutoka kwenye msimu ambao alidondoka. Alitegemea zaidi vijana ambao walikuwa wanazalishwa kutoka Morogoro na kikosi chake cha vijana under 20 sana, wengi ndio walikuwa wanapewa nafasi ya kuaminiwa, lakini alipokuja akaenda kuwaamini mapro, akachukua wachezaji ambao wana uzoefu na ligi, walau kuna kitu wamemuongezea. Kuna kitu hizi timu ambazo zinakuja kutoka championship zinatakiwa zijifunze kwa Pamba, zinatakiwa zijifunze kwa Kenny Gold kile ambacho kilimkuta, zinatakiwa zijifunze kwa timu kama Ihefu wakati ilivyopanda na ikashuka, wanatakiwa wajifunze kwenye hayo mazingira. Kwa nini nasema wanatakiwa wajifunze? Kuna wachezaji ni wazuri zaidi kucheza championship na ni wengi bro, wengi, yani mimi ninao wengi ambao yani yeye anakwambia kabisa, tena akienda kwenye timu wakikutana kama watano hivi anakupigia simu, Tagato, tunapanda kaka, sisi msimu ujao tunapanda. Kwa anakwambia da, mwanangu kwenye timu hapa kuna Ngoa. Nimekumbuka Geita yuko Ngoa. Ngoa unajua naye anapandisha, hii inakuwa umepita tu mwezi mmoja hapa. Umepita sijui msimu mmoja tu hapa, lakini anapandisha back to back. Alipandisha Pamba na anaipandisha tena Geita. Hizo timu zote kutoka kanda ya Ziwa. Wewe nimemkumbuka bwana Isa Ngoa, shout out kwako mwanangu. Anafanya sana kazi nzuri by the way Isa Ngoa, mshikaji wangu sana. Na yeye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao huku chini Sheikh wanafanya kazi kubwa sana. Alikuwa sehemu ya timu ambayo ilipandishwa ile ilikuwa inaitwa Kitayose. Baadaye ikaja ikawa Tabora, ikaja ikawa TRA. Yeye pia alikuwa sehemu ya watu ambao waliipandisha ile timu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ya namna gani, yani ni watu wa namna gani ambao wanafanya. Kwa hiyo kuna watu huku kwenye championship wanafanya vizuri sana, lakini wakija huku ligi kuu wanahitaji kuongezewa watu ili waje kupambana, ili waje kuongeza nyama nyama fulani hivi, kwa sababu huku championship licha ya kwamba nguvu ni kubwa sana ambayo inatumika, ni soka fulani la nguvu kubwa, lakini pia ni mpira fulani hivi ambao kuna madogo ambao wanapewa huku, wengi talent wanatumia zaidi talent, lakini huku ligi kuu sio tu talent peke yake ambayo inakusaidia huku pia ukiachilia mbali talent, kikubwa ambacho kinaweza kusaidia pia kwenye ligi kuu ni namna ambavyo unaweza kuutafsiri mchezo kadiri unavyokwenda. Mwalimu anakwambia nini, unatafsirije kile ambacho mwalimu anakwambia? Ni silaha ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze kutoka kule, waongezee baadhi ya watu. Mfano Geita wana watu wengi wazuri, wanapaswa kuongezea baadhi ya watu kwenye baadhi ya maeneo muhimu. Mfano kwenye eneo la kiungo, kiukweli wanatakiwa kupata kiungo wa chini namba 6 ambaye atakuwa mzuri kwa Geita. Kagera Sugar wanatakiwa kupata mshambuliaji mzuri. Yaani wakirudi na mkongwe. Ndio top scorer sasa hivi. Ndio top scorer sasa hivi unajua eh? Lakini kiukweli wanatakiwa kupata mshambuliaji mwingine mzuri wa maana. Mimi nimeona game zao kadhaa. Mkongwe anafanya kazi nzuri lakini anahitaji msaada kidogo.
Pengine mkoa kama Arusha kukosa timu ambayo inashiriki kwenye mashindano makubwa haya ligi kuu daraja la kwanza, lakini tunaona wana viwanja hivyo, pengine hii ni vitu gani hasa ambavyo vinachangia vitu hivyo kutokea?
Wana timu bana, TRA yuko pale
kama wanautumia tu uwanja.
Nakuelewa kwamba wamefuata tu zile facilities. Sasa mimi nitakwambia kitu. Kuna wakati Rhino alikuwa anapita kule, kuna wakati walikuwaga na Arusha United nyakati hizo. Sasa hivi kuna FC Arusha nyakati hizo. Sasa hivi bwana kuna timu moja inaitwa Mbuni, kuna TMA. Sijui ni nini, sijui ni nini na sijui wana shida gani, lakini kiukweli kama wataamua kuweka nguvu kwenye moja kati ya timu hizi, kati ya Mbuni na TMA, niamini mimi Sheikh, hizi timu zinaweza kupanda, especially TMA. TMA hakuna njaa. TMA maisha yao ni mazuri. Hizi zote timu za majeshi hizi hakuna njaa, maisha yao ni mazuri sana, tofauti na Mbuni. Mbuni kidogo kuna changamoto kule, kuna changamoto zake. Yuko pale Leonard Budeba, mwalimu mzuri sana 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 sana, tena amekuwa Mbuni pale kwa muda mrefu kidogo. Lakini TMA mimi nakwambia shehe, nimeishuhudia TMA dume, TMA ya kiume kweli, chini ya Ngawina Ngawina hiyo shehe, so mchezo. TMA na Selebwenzi, TMA na Nangu ndo kapteni. Watu hawajui tu huyu Wilson Nangu alikuwa kapteni wa TMA. Shehe, mpira ukatizi hapa. Timu kweli, timu dume kweli kweli.
Si unanielewa she? Pale ndani we TMA kaka walikuwa na mtu mmoja anaitwa Pius John. Pius John kama sikosei. Hatari she. Karim Bakiri Mfaume ndo alikuwa pale pia anacheza fullback wa kushoto. Timu kweli kaka, walikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwaga Abdulaziz Shahame. Abdulaziz Malmus Shahame. Alafu wana Abdulaziz Malmus Shahame, wana Frank Ngamba. Yaani hao shehe wote mastreka. Kwa hiyo mwalimu inabidi awatumie wote. Kwa hiyo unakuta Abdulaziz Malmus Shahame anatokea zake kulia. Francis Ngamba ndo anacheza kama striker. Shehe hatari hiyo. Alafu upande huu yuko Selebwenzi na mguu wake wa kushoto. Sasa analaana yule championship. Yule mtoto analaana sana yule. Amefanya sana kazi kubwa. Kweli kwa TMA fulani dume hivi. Hapo nazungumzia kuna Abdalla Tei kwenye eneo la kiungo. Mtoto mmoja hivi wa Tabata, hatari huyo. Huko Tabata huko sisi tunamuita makaburi. Huyo anatari, huyo anazika kweli kweli. Yaani huyo game akiikamata anazika kweli kweli. Abdalla Tei, makaburi, hatari huyo mtoto.
Tuna nusu.
Mtoto mmoja anatumia mguu wa kushoto. Huyo alikuwa nahodha wa Biashara United huyo. Biashara United wakati msimu ule inashuka ndio bwana mdogo alimchukua kutoka Tabata Kinyerezi hiyo, nayokuambia hiyo. Anatoka Tabata Kinyerezi wanamchukua ule mtoto akiwa bwana mdogo anatumia mguu wa kushoto kama fullback wa kushoto. Kaanza kacheza kama fullback wa kushoto akiwa anacheza kiungo, kiasili ni kiungo lakini akaanza kama fullback wa kushoto. Mashindano ya under 20 anaenda anazima kama kiungo kwa majaribio. Watu wanasema bwana jamani hii imeisha. Huyu anacheza hapa hapa. Timu inashuka, wanaenda kule, Veda ndo anacheza nyuma kama center back, yeye yupo pale kiungo, yeye ndo anavaa usinga. Wakati huo Veda anasubiri kwanza usinga, anausubiri kwa Abdalla Tei. Veda anajua. Vedastus Masinde Makoba anajua hiyo. Hapo Abdalla Tei ndo ana kitambaa, Veda yuko nyuma. Sauti ya kiungo iaminiwe hiyo, sauti ya nahodha iaminiwe Abdalla Tei. Kwa hiyo ile TMA ilikuwa timu fulani ngumu hivi, timu dume kweli kweli. Walikuwa na mwalimu mzuri sana sana tena sana, Ngawina Ngawina. Saizi yuko zake Namungo pale, yuko pamoja yeye kama kocha msaidizi akiwa anafundisha pamoja na Juma Mgunda pale. Ni miongoni mwa walimu wazuri sana, wazuri kishenzi. Yaani mwanangu, ukimwona mwalimu ana uwezo wa championship, unafika unaiona timu inacheza kwenye muundo fulani, mheshimu, ndo yule. Yule mzee alikuwa anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama Arusha wataamua kukazia kati ya TMA ama Mbuni, ni timu ambayo ina uwezo wa kufika ligi kuu. Niko hapa, utakuja kuniambia. Wakiamua tu kukaza timu moja tu wakaikazia, kama ambavyo Mwanza ilikubali, walikuwa na Copco, walikuwa na Pamba, wakaamua kuisacrifice Copco wakaipandisha Pamba. Hapo ninavyokuambia hiyo Copco ilikuwa na watu Rajesh Kotecha, nyinyi mmemwona sasa hivi bwana da ndugu yangu kabisa, jina lake limenitoka, lakini nyinyi mmemwona sasa hivi, ila alikuwa anazima Copco. Kipindi hicho Copco ina watoto. Hiyo Copco mwanangu ina watoto vidogo tu, yani vitoto vidogo wanacheza mpira huo she. So mchezo. So mchezo hapo kocha Faisal Hau, kocha Faisal Hau. Kotecha ndo striker yuko juu pale. Alafu kulikuwa championship mnikumbusha mbali sana. Kwa hiyo sometimes pia ni kuamua tu. Watu wanaamua, wanawekeza nguvu kwenye timu moja kuhakikisha inakuwa kwenye mazingira mazuri, inafika kwenye vituo kwa haraka, wachezaji wanalipwa on time, wanapata chakula, wanakaa kambi, wanapata mazingira na facility zote. Timu inapanda she. Mimi naamini Arusha wana uwezo wa kupandisha timu. Tena wana timu mbili nzuri kabisa na timu dume kabisa. Yaani zikiamua kupambana zinapanda. TMA pamoja na Mbuni wakiamua kuwekeza nguvu kwenye yoyote hapo zinapanda.
Bwana, tutoke hapo sasa tuelekee duniani bwana. Hapo kuna jambo kubwa lina